Nimesimama hapa mbele yenu kuwasilisha taarifa fupi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za halmashauri ya mji wa Tunduma katika baraza la madiwani kwa hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatoa hati za aina nne. Mwaka 2020-2021 halmashauri ya mji wa Tunduma ilipata hati inayoridhisha kwa maana ya qualified opinion, na pia katika mfuko wa pamoja wa afya HBF halmashauri pia ilipata hati inayoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ripoti ya ukaguzi kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma hapo tarehe 13 mwezi wa 4 2022, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mkoa wa Songwe ilipokea taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa wakati wa ukaguzi tarehe 9 mwezi wa 5 2022. Kwa hiyo tukahakiki yale majibu walivyokuwa wametuletea. Sasa tukapata ripoti ambayo ndio leo tuko mbele yenu kueleza kwamba ni kitu gani kilichobaki baada ya ule uhakiki. Kwa muhtasari, taarifa ya utekelezaji hadi sasa ni kama ifuatavyo. Hadi kufikia Juni 2022, halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa na mapendekezo 58, ambapo mapendekezo 33 ni ya mwaka wa fedha 2021 na mapendekezo 25 yalikuwa ni ya miaka ya nyuma. Kati ya hayo mapendekezo 32 sawa na asilimia 55 yametekelezwa kikamilifu na yamefungwa, na mapendekezo 23 sawa na asilimia 40 yako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Wakati mapendekezo matatu ambayo ni asilimia 5 yamejirudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nipongeze uongozi wa halmashauri ya mji wa Tunduma chini ya uongozi wako wamejitahidi sana kutekeleza mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hata ukiangalia pia mapendekezo yaliyojirudia ni machache, matatu tu ambayo ni asilimia 5. Hivyo ni kwamba mapendekezo yanayokuwa yanatolewa huko nyuma wamekuwa wakiyafanyia kazi kama tunavyokuwa tunapendekeza. Na kwa sisi ambao tunatoa haya mapendekezo, tukiona kwamba amefanyiwa kazi, inaonyesha kwamba kile tulichopendekeza halmashauri iliona kwamba kina add value kwenye halmashauri yao. Kwa hiyo pia tunashukuru sana hii halmashauri ya Tunduma kwa kazi kubwa walioifanya. Pia kwenye mfuko wa afya kulikuwa na mapendekezo 14 ikijumuisha mapendekezo 6 ya mwaka wa fedha 2021 na mapendekezo 8 ni ya miaka ya nyuma. Kati ya hayo mapendekezo 7 sawa na asilimia 50 yametekelezwa kikamilifu na mapendekezo 7 ambayo ni asilimia 50 pia yako katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hakuna pendekezo lililojirudia kwa upande wa mfuko wa pamoja wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo wa mapendekezo na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa undani katika miaka ya nyuma na mwaka wa fedha 2021 umeonyeshwa pia katika kiambata A kwenye hilo kablasha niliowapatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya mji wa Tunduma haina maagizo yoyote ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kwa maana ya LAC ndani ya kipindi cha miaka 3 iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali naomba kuwasilisha.
Kupitia mapendekezo yaliyotolewa kwa yaliyobainika wakati wa ukaguzi, halmashauri inatakiwa kutekelezwa kwa usahihi na kuboresha mfumo wa ndani ili matokeo ya kila mwaka kwenye ukaguzi yapelekee hati safi kwenye hesabu za halmashauri na uzingatiaji wa taratibu eneo la manunuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia hali halisi ya utekelezaji wa hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu ni kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, halmashauri ya mji wa Tunduma imepata hati safi kwenye eneo la taarifa za fedha. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kupata hati safi kwenye ukaguzi uliopita Wa mwaka 2020 2021. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze sana kwa sababu kupata hati safi imeshakuwa ni desturi yenu. Nimeambiwa huu ni mwaka wa 6 mfululizo. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze, ametuambia hapa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwamba mmejibu hoja za nyuma vizuri. Hongereni sana. Lakini pia nimepata taarifa yani na mmekusanya mapato zaidi ya 100%. Hongereni sana Tunduma. Lakini pia nimepata taarifa mmeandaa vitabu vyenu vizuri. Hongereni sana Tunduma. Lakini pia tunashuhudia Halmashauri ya Mji wa Tunduma ni wabunifu wa miradi ya kiuchumi ya kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri ya mji. Hongereni sana. Hii ni matokeo ya usimamizi mzuri uliofanywa na baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ushirikiano mzuri uliopo kati ya baraza la madiwani, kamati za kudumu za halmashauri pamoja na management ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Hongereni sana wana Tunduma.